Yes, bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Mando Pablo Escobar. Leo ni siku ya Jumatano nzuri kabisa, tunakutana kwa ajili ya kupiga stori zetu za kiburudani. Sasa leo na stori hizi mbili. Na story ya Harmonize, lakini pia na story ya wale madogo Sergeant na Pattern. Halafu nitaweza kugusia hata Jay Melody kidogo. Yes. Yeah. Story ya kwanza, jana usiku nikaona clip ya Harmonize. Nimeona clip ya Harmonize akitembea na ile gari Land Rover ile Land Rover ni model zile imeandikwa Kajala 3. Ona watu wakaanza kusuggest yani kwamba Harmonize na Kajala, yani swala la mahusiano, mimi sitaki kuingia kwenye swala, mimi naongelea swala la kibiashara. This is wise. Swala la mahusiano ni kama naambiwa nigusie kwenye swala la mahusiano kidogo. Mimi sijui kama kuna mahusiano watu waga wapishana. Yaani kuna watu wamewahi kuoana, waligombana maugomvi ya ajabu, wakapelekana mpaka mahakamani, lakini still wakamaliza kesi, wakaoana na upendo ukaendelea pale. Hiyo ndio siri ya mahusiano ambayo Mwenyezi Mungu pekee ndio anaijua. Na ndio maana watu wanaweza wakagombana kabisa ugomvi wa maana, still wale watu watarudiana pamoja. Wanaweza wakatukanana matusi ya nguoni, mtu na mpenzi wake. Unaambiwa usiingilie mahusiano, utaingilia mahusiano, alafu wale watu watarudiana. Hiyo ni siri ambayo Mwenyezi Mungu anayo, na hiyo inatokea kwa watu ambao wanapendana. Yaani kama hakuna chembe chembe za mapenzi kati yenu, haviwezi kutokea. Nimeamua nigusie kidogo kwenye mapenzi. Kwa vile vinatokea, ukiona umegombana na mpenzi wako na stili mkarudiana, kuna chembe chembe za mapenzi ya kweli. Kwenye sehemu ambapo hakuna chembe chembe ya mapenzi ya kweli, watu wakigombana wana uwezo wa kutukanana, wa kufanya. Na mimi nataka niwaambie kitu moja. Ukiona mtu yoyote anamtukana ex, sio anamfanya nini ex, kule kulikuwa hakuna mapenzi, hakuna chembe chembe za kupendana. Sehemu ambapo kuna chembe chembe za kupendana, huwezi ukamtukana mtu ambaye ameshawahi kuwa mpenzi wako. Never. Ukiona mtu anamtukana ex, si ex, si nini, hizi nyimbo unaonaga vijana wengi wanatukana na ma ex, wanawaponda ma ex, kulikuwa hakuna mapenzi mule. Sehemu ambapo kuna mapenzi, huwezi kuona wanatukanana hata kama wameachana. Hiyo nakupa kanayo. Ukiona watu wanaachana, wanatukanana, yaani wameachana lakini bado wanatukanana, kulikuwa hakuna chembechembe za mapenzi. Lakini ukiona watu wameachana, kila mmoja kama mind business zake, pale kulikuwa na upendo. Pale ndio wameachana serious na walikuwa wanapendana serious. Mtu yoyote ambaye ulikuwa unampenda, hata mimi mtu ambaye nilikuwa nampenda labda nimeachana, siwezi kukaa naanza kumtukana na fanya nini, haiwezekani. So narudi kwenye point yangu, Harmonize na Kajala kuna chembe chembe za mapenzi. Yaani wale wanapendana. Yaani sio chembe chembe za mapenzi, yaani chembe chembe za real love, upendo wa kweli kwa wote. Yaani hiyo ni siri ambayo wewe kama binadamu huwezi kuiona. Ni Mwenyezi Mungu pekee ndio ana uwezo wa kuconnect. Mungu peke yake. Na mwanaume nikwambia, wewe mtu ambaye unampenda, hata kama mkitengana huwezi kumtukana, kwa sababu ukikaa utammiss, yeye kule atakumiss. Huwezi kumtukana mtu ambaye umemiss. Yaani hiyo ukaa nayo. Yaani mtu umemiss ukaanza kumtukana na ex kufa, si ex kufa, si no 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 no. Kule hamna chochote. Mlikuwa mnachezeana na kupotezana time. Mtu ambaye unampenda hata kama mkitengana utammiss tu, na yeye atakumisi tu. Mtu ambaye unamisi kimapenzi na kumpenda, huwezi kukaa ukaanza kumtukanana, si kumtukana ex kufa nifanye nini? Haipo hiyo. So Harmonize na Kajala kulikuwa na real life kati yao, ilikuwepo. Achana na maneno ambayo walirushiana and stuff, na ndio maana hiki kinatokea. Unaona leo still Harmonize anamtaka. Alafu hiyo ni kwenye upande wa kimapenzi. Alafu nirudi kwenye upande wa kibiashara. Naweza nikasema kwa Harmonize anavyoonekana, hakuna mwanamke ameshawahi kumpenda kama Kajala. Hayupo. Kwa Harmonize hakuna mwanamke amewahi kumpenda kama Kajala. Ogopa sana mwanamke unamuimba mpaka kwenye nyimbo. Yaani ni sawa sana mtu unamuota. Yaani mtu unayempenda lazima utamuota tu. Kuna siku utamuota. Yaani unampenda. Yaani mtu ambaye hata kumuota, yaani uko na mahusiano na mtu halafu unaota mwanamke mwingine, hamna. Hapo hamna chochote. Mtu unayempenda kuna siku atakuja ndotoni kwako utamuota. Ndio inavyotokea kwa Harmonize. Harmonize anaonekana na real life na Kajala, even Kajala, kwa sababu yana advantage. Ndio nakuja kwenye swala la biashara. Mahusiano ya Harmonize na Kajala Ni biashara. Sisemi hawapendani, ni biashara, yani wao tu kuwa pamoja kuna faida wanaipata. Na ndio maana Harmonize anamhitaji Kajala, Kajala anamhitaji Harmonize. Trust me. Leo hii wakija mtandaoni wataongea, lakini leo hii Kajala anamhitaji. Kuna siku watarudiana. Tuko hapa. Harmonize na Kajala lazima watarudiana tu kwa sababu ya kumpenda, moja, mbili, kwa sababu ya kibiashara. Wakati Harmonize yuko na Kajala, even endorsement Harmonize alikuwa anapata nyingi sana. Wakati Kajala yuko na Harmonize, ulikuwa unaona tu anavyo trend, hata kupata interview, kuongelewa, kupata spotlight, you understand? Hata kupata ubalozi mdogo mdogo. Kajala baada ya kuachana na Harmonize, hata hatukuwahi kumuona hata kwenye sehemu za ubalozi, iliishia hapo. The same kwa Harmonize, baada ya kuachana na Kajala, hatukuwahi kumuona Harmonize kwenye sehemu za kibiashara, kupata ubalozi, kupata endorsement and stuff and stuff and stuff. Maana yake ni kwamba hata wao wanajua kabisa mahusiano yao yalikuwa yana faida kibiashara kwao kama brand, kwa sababu wale ni wasanii, kwao yana advantage kwa sababu pia yanawaingizia pesa, wanapata ubalozi. Ni brandi mbili kubwa ambazo zinatembea, ukiziunganisha pamoja, hata ukiwapa ubalozi lazima biashara yako itaenda, lazima. Harmonize kajaribu kujiingiza kwenye mahusiano tofauti tofauti, hakuna chochote, hakuna chochote ambacho kimetokea. Kajaribu kujiweka, asu kajiweka kwa nani? Nothing. Imebaki, imebaki Kajala na Harmonize ndio mahusiano ambayo yanavutia hata wafanyabiashara. Yaani leo hii hata ukimuuliza mfanyabiashara gani, Harmonize na nani, Harmonize na nani, siwezi kumention wanawake zake. Halafu Harmonize na Kajala, mfanyabiashara yoyote atakwambia Harmonize na Kajala, the real business, real deal. Yaani hicho lazima tukubaliane. Kwa mnavyomuona Harmonize anahangaika hivi, kuna vitu vingi anavitaka. Kuna vitu vingi anavitaka. Mind, unaweza kuja kushangaa Harmonize na Kajala wanaongea. Karibu. Nini? Huwezi kupata power ya kubandika jina la Kajala 3 kama hakuna connection yoyote. Kwa hiyo nasema hivi, Harmonize na Kajala, Harmonize anajua nini anafanya. Na anajua kabisa biashara yake ipo kwa Kajala. Trend yake ipo kwa Kajala. Trend jana kaposti kaendesha gari tu ndio Kajala 3. Video imeenda viral. Umeshanielewa? Video imeenda viral sana. Juzi mwana interview kafanya kwa Millard, anamuomba msamaha Kajala na Paula. Oh, that was a plan, bro. That was a plan. Trust me. Harmonize anajua kabisa nini anataka. Anajua hata siku ingine nikiulizwa nitawajibu nilishawahi kuomba msamaha hadharani. Amewahi kuomba msamaha hadharani kwenye media kwa Millard. Usidhani Harmonize hajui nini anafanya. Anajua kabisa, anaomba msamaha public. Naomba msamaha Paula na Kajala and stuff blah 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 blah. Anaomba msamaha public, na ukute Kajala ndio kamwambia uombe msamaha hadharani, watu wote wasikie Harmonize kawaomba msamaha Kajala na Paula. Simple. Kuna siku Harmonize alimposti Paula anaimba wimbo akaandika my daughter, my daughter. Ndio maana nimekwambia kuna vitu vinaendelea kati ya Harmonize na Kajala. Mimi nazungumzia upande wa kibiashara. Ina faida kwa Harmonize, ina faida kwa Kajala. Wale ni wasanii, maisha yao ni trend spotlight. Maisha ya msanii ni kuzungumziwa. Maisha ya mtu maarufu ni kuona anazungumziwa. Azungumziwe vibaya, azungumziwe vizuri, kwake ni biashara. Maana hata leo huwezi kumuona Kajala katoka hadharani kamwasha Harmonize. Kwa nini Harmonize kamwandika kwenye gari? Kwa nini Harmonize still anaendelea kumzungumzia? Huwezi kuona, kwa sababu ile ni biashara kwake. Mahusiano ya Harmonize na Kajala kibiashara yana impact kwa wote. Kwa hapo wanawaza kupendana, lakini pia wanawaza upande wa biashara.
Harmonize baada ya kuachana na Kajala, sidhani kama ameshawahi kupata tangazo katikati. Sidhani kama Harmonize amewahi kupata tangazo katikati hapa baada ya kuachana na Kajala. Sikumbuki, labda mtanikumbusha, sikumbuki. The same kwa Kajala. Upepo wa Harmonize ulikuwa unamfanya anapata attention, anazungumziwa, hata ubalozi unakuja. Kwa mimi nikiambiwa kwenye upande wa kibiashara, hasa hata kwenye muziki wa Harmonize, yana faida kubwa sana. Yaani ni mahusiano ambayo yalishapendwa, yana nyota kali sana, yalishakubalika kwenye jamii kwa sababu ya kibiashara, kwa sababu ya kuzungumziwa, kwa sababu advantage ya mahusiano ni Harmonize na Kajala, wao ndo wanapata faida. Lakini sisi tunazungumza kwenye impact ya kibiashara kwa Kajala na Harmonize, yana impact kubwa sana. Ni mahusiano ambayo wakati wako pamoja ndio yalikuwa yana trend zaidi East Africa. Yaani wakati Harmonize na Kajala wako pamoja ndio mahusiano ambayo yalikuwa yana trend zaidi. Na mimi nakwambia hata wakirudiana leo ndio mahusiano ambayo yata trend zaidi. They know, wote wanajua namna ya kutake attention. Wote wanajua namna gani tufanye to take attention mtandaoni. Wana experience hiyo. Kwa ni mahusiano ambayo yalikuwa na advantage kubwa sana kwao. Kwa mimi nilivyoona ile gari imeandikwa Kajala 3, kwanza sikushangaa. Nikajua kuna kitu kinakuja. Nikajua kabisa Harmonize na ukubwa wake hawezi kufanya kitu bila kujua impact yake itakuwaje. Hawezi kufanya kitu bila sababu. Harmonize hawezi kufanya kitu bila sababu. Wenda Kajala alimwambia andika hiyo alafu tembea nayo barabarani watu waone. Hawezi kufanya kwamba amekurupuka, hauwezekani. Kwa nini hakukurupuka miaka ya nyuma huko, siku za nyuma? Na mimi narudia kuambia Harmonize na Abby Chams wala kulikuwa kuna mahusiano. It was a business. It was a business. Ilikuwa ni namna ya kutengeneza nani Abby Chams, ngoma zake ziende, amtengenezee pia kumkuza kimuziki. That a blessing bro. Kamkuza kimuziki Abby Chams now ana kitu. Now Abby Chams ana hiti. Me too, ana hiti worldwide kupitia Harmonize. That was a business bro. Abby Chams now ana hiti kupitia Harmonize. Kwa even hata mpenzi wa Kajala wa Harmonize alikuwa anajua hawa hakuna mahusiano. Walikuwa wanajua. Na hata ukitafuta kwenye clip yote hakuna sehemu Harmonize anamkiss Abby. Yaani ile ya kimapenzi, kiss ya kimapenzi hakuna. Ni just kumshika, kucheza naye, ni nini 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 basi. Kwa hata mpenzi wake Harmonize anajua hapa kulikuwa hakuna mahusiano. It was a business. So mimi kiukweli nilivyoiona nikajua hii Harmonize anajitengenezea arudi tena kwenye kiki yake, na atarudi kupitia kiki yake ya Kajala. Mimi nimependa sana. Mimi napenda sana vitu kama hivi kwa sababu pia vinamfanya msanii aendelee kuzungumziwa. Na Harmonize, mind you, Harmonize albamu yake inakuja. Kwa Harmonize anafanya hivi, anajua kabisa nafanya hivi kwa sababu gani? Kuna kitu gani kinakuja nje ya mambo ya kimahusiano. Tengeneza attention, unakuja kuachia album. Basi ndio kitu ambacho kinatengenezwa.